We are planning a wedding on April.
Yaani mwanaume anakukubali na watoto wawili, kumbe umeficha mmoja, uko na watatu.
Here you are cheating. Hata si long.
Na at the same time
17th.
17th ni juzi.
ako na mimba ya huyu, sasa ataamini aje ni yake?
Wewe umetoka kwa nyumba umeniambia unaenda wapi? You're going to hang out with your girls.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel manze, and I really appreciate your support manze. Na each and every day at least ninapata at least 10 subscribers and I really appreciate. So kama ni mgeni na unasikia napatanga 10 subscriber per day, na leo siko sure kama nitafikisha, kindly ni subscribe manze, I will appreciate. So guys, leo kuna story only 5 minutes. Leo sitaki kuwakulia time yenu kama hiyo wakati mwingine. I need only your 5 minutes. Kuna video fulani hapa iko hapa hivi ya dem alikuwa anataka kufanya harusi na boy fulani, na huyu dem akapatikana ako na watoto, alikuwa anaficha watoto, alikuwa anaficha bwana yake watoto. Kumbe huyu dem alikuwa na watoto watatu, ameficha bwana yake asijue, na at the same time ako na mimba na anasema ni ya huyu bwana. So guys, let's watch the video.
So how many kids do you have?
See, we have two kids. Na nilimuuliza vizuri before we started making this thing serious.
Tutaenda tuongee home.
Akaniambia vizuri ako na watoto wawili.
Sasa ni nini?
Na kwa hao watoto wawili nikakubali kulea hawa watoto. Wameanza kwenda shule.
So alikubali kulea watoto wawili.
So new year they've started wako play group.
Alimdanganya ako na watoto wawili, alimwambia ako na watoto wawili,
Kumbe uko na mtoto mwingine watatu na huku niambia. Mbona what was
Please.
kumbe ako na watoto watatu.
so difficult wewe kuniambia uko na mtoto mwingine?
And who's that that she's chatting with?
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Babe, tunaweza ongea home.
Ah, huyu ni nani?
Please.
No, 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 no. In fact, unajua unafanya nasikia kukuchapa vizuri
Sasa tunaweka hizi vitu kwa TV.
Ah, usimpige.
sana.
Ongeeni tu vizuri kama watu wazima.
Please.
Like the only thing, the only thing that is making me not hit you is because they have said tuko on a national television.
You should admit, madam.
I wouldn't want to taint my image in the political world.
And this is these are yeah, these are family TV. Sipendi mavita.
Because I am just so tired. We are planning a wedding on April.
Yaani mwanaume anakukubali na watoto wawili, kumbe umeficha mmoja, uko na watatu.
Here you are cheating. Hata si long.
Na at the same time
17th.
17th ni juzi.
ako na mimba ya huyu, sasa ataamini aje ni yake?
Wewe umetoka kwa nyumba umeniambia unaenda wapi? You're going to hang out with your girls. Kumbe umeenda ku hang out na mtu mwingine. Then to make matters worse, ndio inaona ni kama huyu ndo baba wa mtoto mwingine. Uko na mtoto mwingine ama una?
Sasa ni nini wewe?
Kumbe alienda kuona baba ya mtoto, baba ya watoto wake.
Ah, naamini mimi nakuongelesha. I will manhandle you in a way I've never done that before.
What?
I'm asking you a very simple question. Huyu mtoto wa tatu ulikuwa nayo ni wako ama si wako? Are you ready to talk about it ama mimi nitakuacha hapa hivi? Because I think I'll just call it, I'll call everything off.
Mama Adrian, siongee tu kweli, we solve this matter once and for all.
I'll cancel the wedding. I don't even care whether you're pregnant for me. Nimechoka.
Babe.
She's even pregnant for me.
Mungu wangu. Eh?
So
And this is our first child. Hao wengine si
Mama,
hao ni watoto wanne
wetu.
siongee ukweli, si you speak the truth, we solve this matter once and for all.
sasa.
So we can talk.
Acha kuongea na yeye.
We can talk at home.
Yeye ndo bwana yako ama ni mimi ndo bwana yako? I'm asking you a simple way. You're even pregnant for me.
Crying will not solve the issue.
You're even pregnant for me. Nimekubali watoto wa mtu mwingine, kumbe kuna mwingine huku juu na haukuniambia.
That's too bad by the way.
It's very clear. Ndio hii hadi unamwambia I love you.
That's too bad.
Ni ujinga uko nayo. Hizi ni vitu gani? Hadi anakuambia cancel, hadi ushamwambia tuko na wedding.
That's too bad.
It's a long story.
Wewe. Najua nasikia kukupiga. Before you break this phone, shika hii simu yako kwanza. I just can't tolerate this bullshit once again. Siwezi kubali hiyo. You're carrying my child, you're giving.
Oh.
Wewe, kitu naweza kufanyia wewe.
Ah, ah, usimgonge.
Kitu naweza kufanyia.
Ah, ah, usimpige bro.
Babe, si tuongee tu home.
Hebu uongee ukweli basi, useme tu ukweli wote
That's too paining.
Ah, there's
because
That's
nothing to talk. In fact,
mimi siwezi
paining a lot.
in fact just and Mike, haina shida.
taka.
Acha nikuambie hivi.
Hmm?
This child ni mtoto wangu. Okay. This is going to be our first child. Na ndio hiyo umekuwa unanificha vitu. Kwani how many things are you hiding from me? Ah, in fact I'm done.
What the fuck?
Bro, kaa na yeye, kaa na yeye.
Babe.
Mtafute, enda, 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 enda mtafute.
Sasa mimi nakaa naye nifanye nini? Cheki bro, si ufanye hivi basi na basi usi take my phone number.
Na ameenda hivyo.
Take my phone number, tunaweza ongea as men. Take my phone number 0728988278.
Sawa, ngoja kidogo.
Sasa huyu dem ndio ako na shida. Si mimi 28 988 278.
07 wait 988 78. What do I save you?
Sam Samaritan, Samaritan.
Sawa, kaa na yeye. Atafute, atafute.
Hiyo hata mimi manzee hiyo eri angesema mapema.
Ah, I don't want. When you're ready to tell me the truth, unajua utaambia.
Mama Adrian, sasa hizi ni mambo gani unajifanyisha ema?
Sasa ni wewe ndio umeanza kucheck masimu zenye.
Ai. See, you said that you normally exchange phones. You try and talk to him.
Or we go and see whether we can solve this matter. You're pregnant of him.
Mwanaume amejaa baada anarusha mikono jo.
Na ni nani huyo mwenye una chat naye? Seriously.
Ilikuwa ni ex wa kitambo.
Na bado sinaonekana 17th ilikuwa juzi. Mlikuwa mmemeet naye. Si you go and talk to we try and solve this matter in a good way. Crying will not solve this matter. Tuende tuone kama tunaweza solve hii issue. Bado kwani how old is your first your, is your, is your is the other child that you are talking with your ex about?
Kwa 8 years.
Uko na mtoto 8 years?
But sijaimwambia, si nitaka tu kila kitu ikuwe perfect.
Noma, we. Ako na 8 years na anaenda kufanya wedding na amemdanganya.
Perfect na you are planning on how you can stop the wedding.
Mwenye anaenda kufanya wedding ako na watoto wawili, whereby ako na watatu na wa kwanza ako 8 years.
Six. Ni mtu ako toxic. Ni ex mwenye sikuwahi taka akuwe kwa maisha yangu.
Na hadi anakupiganga. He always beats you na bado unaendelea kuongea naye.
Ladies,
Hebu tuende tuone kama anaweza kusaidia. We go. Jesus Christ. We? This is your own problem, not mine.
But sasa si wewe ndio
Hebu nikuandikie namba yangu, chukua namba yangu.
Sasa si wewe ndio umeniharibia kila kitu.
Mimi sitaki blame game.
Mbona ulete vitu kama hizi?
0728. Take my number, you can call me later ama tuende. Tuende. Unajua hata nikikuhurumia wewe mwenyewe huwezi saidiwa.
Hello my viewers. Kuna kitu moja nimerealize. You see, watu wengi wakiona video kama hii, they give up on single mothers. They believe they have the same character. Manze, huyu dem aliharibia watu wengi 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 tena sana. So guys, as for me, mimi ingekuwa mimi hata singekuwa nimesimama hapo saa hii. Tunaongea nini? Msee nimemvumilia, ako na watoto, amenidanganya ako na watoto wawili. Kumbe ako na watatu, na cha kuharibia ni ako na mimba ambaye sijui hata kama ni yangu. Na huyo mtoto wa kwanza ako 8 years. Hebu guys nijue kwa comment section ingekuwa ni wewe ungefanya aje. So guys, thank you for the support. Kindly usiache hivyo, piga like kwa hiyo video. Also don't forget to comment. Na kama ni mgeni, make sure you subscribe to this channel manze. Thank you for the support guys.